Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara ilikuwa inaendelea leo hii pia kulikuwa kuna mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa raundi ya 4 kwa upande wa klabu ya Young African pamoja na Azam FC. Unafahamu kwamba dabi hii ya Dar es Salaam imeweza kupigwa leo hii pale majira ya saa 1 kamili za usiku, ikiweza kushuhudia Azam FC wakiweza kutinga na kikosi chao kamili, huku klabu ya Young African pia mabingwa wa kihistoria hawa wakiweza kuingia uwanjani. Mchezo huo ukaweza kupigwa, mchezo ambao umepigwa dakika 90 ukaweza kukamilika, huku klabu ya Young African ikiweza kuibuka na ushindi wa bao 2-0. Mchezo ukawafanya klabu ya Young African kuendelea kuweza kubaki kileleni wakiwa na alama zao 12 kwenye mchezo huo. Sasa unafahamu kwamba kuna matukio ambayo yameweza kutokea kwenye mchezo huo, hususan ni pale ambapo mwamuzi alionekana kuelekea upande wa klabu ya Young African, kitendo ambacho kimekuja kuweza kuleta maswali mengi sana kwenye mchezo huu, ingawa kuwa Yanga wameweza kushinda kwa bao 2-0, lakini kama Azam walikuwa wanapewa nafasi ya kuweza kushinda kwenye mchezo huu. Sasa mwekezaji wa klabu ya Young African, mwekezaji wa anazungumzia Simba kumlazi, mwekezaji wa Simba Bwana MOODEWJ ameweza kutoa tamko lake baada ya kuweza kuutizama mchezo huu dakika 90, akiweza kufunguka kuhusiana na Yanga kuweza kubebwa kwenye mchezo huu. Sababu ambazo zimemfanya yeye aweze kuzungumza kwamba Yanga amebebwa kwenye mchezo huu, mimi nimekusogezea hapa Winner Media aweze kujua. Tukio la kwanza ni pale ambapo Idi Nado, hapa nazungumzia winga machachari wa klabu ya Azam FC na timu ya taifa ya Tanzania, baada ya kuweza kusukumwa na Dickson Job, yani kuzibiwa njia na Dickson Job, kitendo ambacho mwamuzi akaweza kupeta na kati, na wakati ilikuwa ni kwenye box kwenye 18, kitendo ambacho Azam FC angeweza kupata bao kwenye mchezo huo, basi angekuwa na bao mbili, angekuwa na bao moja kwenye mchezo huo. Kwa hiyo anasema kwamba hapa refari ameweza kufunika bao hili, kama angeweza kuachia Azam FC kuweza kupata penalti hiyo, mchezo ungekuwa ni mzuri. Mwamuzi ameuharibu mchezo huu baada ya kuweza kuwanyima Azam FC penalti mbili, huku penalti ya kwanza ikiwa ni penalti ya wazi kabisa. Kingine ambacho amekilaumu mwekezaji MOODEWJ ni baada ya mwamuzi kuwa akiweza kupuliza vipenga vingi sana, hususan anapokuwa ameweza kushika mpira Azam FC. Kwa hiyo MOODEWJ ameweza kuwatupia kidongo klabu ya Young African, na mimi nakusogezea hapa yale ambayo aliyasema kuhusiana na klabu ya Young African, kuhusiana na kusema kwamba wao wanataka ubingwa wao, TFF wawape, kwamba ligi imeshaisha, wao ndo wanaongoza ligi. MOODEWJ anasema kwamba huu ni udhaifu wa ligi yetu. Yanga hii mechi alikuwa ameshapoteza, lakini mwamuzi ameweza kuwabeba kwenye mchezo huu. Yanga hapa hakuna timu. Unaona bana, akasema kwamba Yanga hapa hakuna timu, hii ni lashalasha. Tumeshawazoea wakianza ligi wanaanza kwa mbwembwe, lakini wategemee Simba kesho tunaenda kuua pale kwenye uwanja wa Mkapa dhidi ya Coastal Union. Unaona bana, hichi ndio alichokisema mwekezaji Mo baada ya kuweza kutathmini mchezo huu dakika 90 na kusema kwamba Yanga kustahili kushinda, wamebebwa. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, unadhani ni kweli kuhusiana na hilo?